Acha nikusaidie.
Nini inaendelea? Nini inaendelea?
Nini?
Nini inaendelea?
Eh?
Oi.
Eh? Unanirusha mimi? Unanijua mimi? Mimi unanijua? Eh?
Eh?
Ni nini sasa? Ni nini sasa? Urushe ngumi vile ulikuwa unarusha.
Wacha ukweli ijulikane. Wacha ukweli ijulikane.
Ona vitu anafanya sasa huyu mama. Hello wanangu, wanangu nguvu, wanangu badi, watu wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazina. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, ukiniangalia hapa niko na Daktari Namwanga. Daktari Namwanga, kwa kweli hii kazi umesema hutaki yule mama achoke sana because kuna vitu ambavyo anafaa ufanye haraka haraka, na umesema kweli ile si mimba. Na mbona bado hujatoa hiyo mimba, daktari?
Unajua kile kitu ambacho kimefanya sijatoa ile mimba mpaka sasa hivi ni kwamba nafuata utaratibu wa kazi, alafu sitaki kuwashtua sana, na pia sitaki kukata vitu, nataka zile hizi vitu step by step. Unajua pia usiingilie kazi yangu, mimi najua jinsi ambavyo nafanya kazi yangu.
Oh, sorry. Samahani daktari.
Kwa hivyo bila kupoteza wakati twende pale.
Sawa daktari.
Alafu mimi niliweza kusema kutoka kitambo, mtu kama uko na tatizo unataka kusaidika, ni tafute mimi, tafuta Lamonike akupe namba uweze kuzungumza na mimi, manake mimi ninasaidia mtu akiwa popote pale, akiwa na tatizo lolote. Hakuna shida ambayo siwezi kuifanya mimi, hakuna kazi ambayo siwezi kufanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na mimi hata kama unataka mtu adhibiwe akiwa wapi, kama unataka kusaidika ukiwa wapi, tatizo lolote, ugonjwa nini, yote mimi nasaidia.
Wow, that's so nice daktari. So huyu mama vile ulivyosaidia George, naamini kabisa utamsaidia. Naona vile wanavyo argue hapa.
Sasa wacha nimewapa muda waweze kuzungumza.
Wajua ushirikina ni kitu ya kujenga nyumba, ya kujenga familia.
Sasa kujenga familia ni kuenda kwa ushirikina.
Ona huyu sasa naye.
Nani alienda?
Wewe mganga umetoka wapi tena?
Na nimekukataza tena na narudia mara ya pili.
Unajiita mganga.
Wacha kuniita mganga.
Hebu wekelea kabadi zako hapa.
Hii maneno yote. Eh?
Wekelea stakabadhi zako hapa ndio nijue wewe ni daktari.
Kuja kwanza nikuone.
So unataka kumwona ndio iweje?
Hawezi kuwa daktari na akuwe tena mganga tena akuwe pastor.
Nataka kumuona nijue kwa nini ananiwekelea maneno.
Maneno gani nakuwekelea?
Anasema ati nimeenda kwa waganga, sijui nimeenda wapi, ati nimeharibu miili.
Anakuwa pastor ama anakuwa nini?
Na mimi sijui mambo ya uganga.
Kaa chini mama, kila wakati ni kuruka juu.
Sijui mambo ya uganga. Sijui mambo ya uganga.
Sasa mbona unajishuku unasimama simama?
Hebu nipe mkono wako niweze kukuombea.
Wanasema ya kwamba nimekuja nikaweka majini Mary.
Baba, katika jina la Yesu, na kuja mbele zako mchana wa leo nikikemea zile vitu zote ambazo ameweza kurushiwa, na kemea yote nikivunja katika jina la Yesu.
Mtu ni mganga alafu unaanza kusikiza.
Na kemea yote ambayo ameweza kurushiwa katika uchumba wake, katika maisha yake, ili kumweza kumharibu.
Amen.
Na haribu zote mipango yote ya shetani ambayo amekuwa nayo juu ya maisha yake.
Amen.
Na ni katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini.
Amen.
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 Amen daktari.
Amen.
Kwa hivyo Liz, najua mimi sipendi kupoteza muda kabisa. Unanijua mimi? Mimi naitwa Daktari Namwanga na mimi nafanya kazi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nafanya kazi zote. Ile mashida yote ambayo iko kwenye hii dunia mimi naifanya. Kwa hivyo usinichukulie mzaha. Na hata wewe mama ambao unasema mimi sijui nimesoma sijui ni medical sijui nini nini. Mimi kazi ambayo naifanya inashinda hiyo ya hospitali na mbali sana. Kwa hivyo usinilinganishe.
Ati
Daktari wa Mungu ni nani? Unasema wewe ni daktari wa Mungu.
wewe ni daktari wa wapi?
Daktari wa Mungu ni nani?
Daktari kutoka wapi?
Kwani umeshakuwa daktari wa Mungu kutoka kiasi gani dunia hii?
So Liz, my wife. I just need to ask you. Hii vitu yote inasemekana hapa ni ukweli?
Mimi sijai enda kwa uganga kusema ukweli.
Liz, wewe nimekufanyia kila kitu.
Mimi naenda kanisa ya Catholic peke yake.
Mlipeleka wapi huyu na mlienda wapi na mama?
Sijui mambo ya uchawi. Wapi wapi?
Sasa wewe wacha kuongea maneno ati tulienda wapi na yeye.
Mimi hakuna mahali nimeenda.
Kama watu hujawahi kwenda na wewe, tunaenda na yeye wapi?
Sasa kama hakuna mimba hapa, ni nini iko hapo?
Ati
Ati uhakika gani uko nayo
Wacha nikuulize.
ni maneno gani hiyo tena?
kwa Mary ati ni ya ukweli?
Ati maneno gani?
Hawa watu umeweka
Nyinyi
Unasema mambo ya
kwa nini sasa juu umepata ukweli gani?
wawili, kwa nini wewe na huyu mama Gerei mnashirikiana kutaka kuharibu maisha ya Mary?
Kwa nini?
Daktari.
Unajua unasema kitu, alafu hii kitu unaweka wazi ati tulifanya hivi na hivi, lakini sio kusema peke yake.
Kusema ukweli hiyo ni uongo. Ni uongo. Mimi sijaenda mahali kama kwa uganga sijui ni wapi.
Onyesha ukweli.
Liz, my wife, are you sure?
Mimi sijaienda mahali kama huko.
Liz, are you sure about your statement?
I'm sure, I'm very sure.
Sasa wewe unasema Ayushua na wewe pia wewe na wewe. Nimekuonya mara kadhaa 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 tena narudia nikirudia.
Daktari, mimi makosa yangu hapa ni gani?
Kwani mnajuana?
Amesema yeye ni daktari.
Mnajuana na huyu mganga?
Mimi I'm very confused. Hivi vitu yote inafanyika, inaenda mbio sana, like my wife, my mom, alafu all of a sudden
Huoni kama ni nyumba wanataka kukuharibia?
Confused. Confused na wewe ndio unileta kwa hii boma.
confusion.
Unataka sasa,
Una mean confusion?
Ulinioa vizuri, nikakuzalia mtoto
unataka kumaanisha sasa,
Na
na ukanikubali.
unataka kusema sasa wewe utaki kusaidiana.
by the way, tangu huyu Liz akuje kwa hii family ndo hizi tulianza kukosana na mume wangu. Tulikuwa tunaishi vizuri sana, tulikuwa tunapendana na yeye sana.
Mary utaniingilia.
Unajua Liz, hii narudia mara ya mwisho.
Ni yeye.
Na sitaki kujirudia tena. Mimi nachukia kujirudia tena. Na kuuliza kwa mara ya mwisho, ni kwa nini unataka kumharibia mama mwenzako maisha?
Mimi ya
Aseme.
Sema tu kweli.
kwanza siamini wewe kama ni daktari.
Hakuna daktari ambaye anasoma roho yangu. Daktari ni kutibu watu. Sawa.
Hako kakiburi unatoa wapi kama mama?
Yaani mtu anapambana.
Eh?
Mimi sina kiburi. Hii ni boma yangu, lazima nikalie vizuri.
Hii ni boma yako na utailinda vizuri.
Na huyu ni mzee wangu.
Hii ni boma yangu, hii si boma yako.
Mimi nataka kila kitu iwekwe
Mi ndio mama wa kwanza kwa hii
My
wazi.
boma.
husband. This is my husband.
Mimi nataka kila kitu iwekwe wazi saa hizi. Eh? Hapa ni kama kuna mchezo fulani yenye inaendelea na sielewi. Kila kitu iwekwe wazi saa hizi. Hmm?
Sweetheart, usidanganyike, usidanganyike.
No, saa hizi mimi nataka kila kitu iwekwe wazi.
Mimi siwezi fanya mambo kama hiyo.
Hmm?
Kusema kweli, kwani uniamini?
Hii mambo wanaongelea ni ukweli.
Mimi msirudi kuniweka kwa vikao kama hizi ambazo za ujinga.
Uniamini?
Mimi sitaki ujinga kwa maisha yangu.
Ai.
Miaka yangu imepita, hizo mambo mnaanza kunifanyia hapa.
Meli, usilete mambo kwa hii boma.
Mnasikia?
Hakuna mtu analeta mambo.
Mary, Mary.
Wewe tangu uingie kwa hii boma, wewe ndio uliharibu maneno zote. Huyu mwanamke ni yeye ndio wa kuharibu maneno zote kwa hii boma.
Kila kitu iko wazi tayari.
Huyu daktari kwanza, huyu ndiye anataka niharibiwe boma huyu.
Tangu aingilie.
No, kaa chini.
Shida yako ni gani?
Ndiye analeta maneno huyu.
Si ukae chini.
Kaa chini.
Hii ni mambo ya
Kaa chini.
Siwezi kaa chini sababu huyu amenikasirisha. Huyu ametoka wapi huyu? Niko na nguvu, niko na nguvu.
Huyu nani wa wapi?
Usinidharau wewe. Na kuoga hata teke wewe.
Nipige ngumi.
Ni nini? Ai, hapana.
You can't do this.
Ah.
Sasa
We are here to mimi nataka ukweli.
Ah. Wewe daktari
msichana ako na kama
No.
unaona kama unaona kama
Mimi nataka hii mambo gani
Haina haja ya kuninio kila kitu.
wewe
inaendelea?
data, unaona?
daktari, wewe daktari.
No.
Unaona yule mganga hata nikumwangusha anamwangusha sasa.
Hii ni mambo gani inaendelea? Hmm?
Si unaona ilikuwa mambo ya uongo. Wewe unajifanya ati ni daktari kumbe ni mganga.
Sitaki kujua.
Inafika ina
yaani mpaka unaniangusha mimi.
Mganga wa kienyeji. Huyu.
Unanijua?
Ndio.
Unanijua vizuri?
Unasikia aje hapo?
Eh. Acha nikusaidie.
nini inaendelea?
Nikusaidie.
Nini inaendelea?
Nini?
Nini inaendelea?
Eh?
Oi.
Eh? Unanirusha mimi? Unanijua mimi? Mimi unanijua? Eh?
Eh?
Ni nini sasa? Ni nini sasa urushe ngumi vile ulikuwa unarusha?
Sasa wacha ukweli ijulikane. Wacha ukweli ijulikane.
Ona vitu anafanya sasa huyu mama.
Wacha ukweli ijulikane.
Kwani alikuwa mchawi msichana gai re. Kwani huyu kwani nani ulikuwa unalala naye kwa nyumba jamani?
Wacha aseme, sema yote.
Gai, kwani kitu gani?
Sema, sema,
Gai.
Unajua kila kitu imekuwa ikifanyika.
sema.
Mtoto wangu sitwende.
Eh?
Sema yote.
Sitwende.
Nitoboe.
Ona.
Eh?
Sema.
Hebu sema.
Mimi
Eh?
Sema.
nataka nipate hii mali yote iko huku
Mm.
Ufanyie nini?
Ufanyie nini?
ikuwe yangu
Eh.
Eh?
peke yangu.
Sasa ndio maana ulikuwa na kiburi.
Oh!
Wewe.
Hivyo ndio ulikuwa unanipangia.
So hivi ndio
Sisi na mother-in-law tukienda huko kwa mchawi
Hey!
We, mambo ulifanya usijaribu kusema.
ndio tupewe hizo mali.
Eh?
Sisi hatujai kuwa na mambo kama hizo.
eh?
Unanipangia.
Oh!
Eh?
Hivi vitu yote umekuwa unafanya kumbe ni ukweli.
Eh, very nice. Hiyo iko mzuri kabisa.
Alikuwa kama mchawi.
Ati unanirusha mimi? Unanirusha mimi unanijua?
Anakujua vizuri.
Unajua mimi ni Daktari Namwanga?
Mbona wanatoroka wale daktari?
Hmm?
Muda wao utafika bado.
Wao dosi yao inakuja.
Eh.
Leo nataka huyu akunipiga ngumi huyu.
Eh.
Nataka kudili naye vizuri.
Sema, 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 sema.
Umekubali nini?
Nakubali nini?
Aseme kabisa. Aseme kabisa.
Kumbe ulikuwa mchawi mama. Umepatikana leo. Hata una haya.
Nilienda huko.
Sema ukweli kila kitu.
Nilienda huko ndio nichukue hii mali
Ulienda wapi? Sema vile ulikuwa unanirusha na ngumi, sema na hiyo nguvu.
kwa mchawi, kwa mchawi, kwa
Eh.
Eh?
mchawi.
Kufanya nini?
Ndio nipewe nichukue hii mali yote ya hii boma.
Mlifanya nini? Mlifanya nini?
Sema kila kitu.
Tulimwekea jini
Eh?
Hey,
kwa hiyo tumbo yake.
Mm.
muliniwekea jini.
Umesikia hiyo? Umesikia hiyo?
Hey, nilijua.
Ati huyu amebeba ni nini?
Eh? Ni wewe, wewe ndio chanzo ya kila kitu.
Ni jini, ni jini, ni jini.
Wewe ndio chanzo ya kila kitu.
Nataka usikie na masikio yako mwenyewe.
Eh?
Amebeba nini?
Hiyo ni jini, si mtoto.
Wa?
Hiyo si mtoto.
Hey, Liz.
Si mtoto.
Na kwa nini ulikuwa unafanyia hivyo?
Ndio aende, aende kabisa.
Mbona unifanyie hivyo Liz? Na sijai kukukosea. Ulikuja ukaniharibia boma, ukalisha.
Daktari, ongeza dose. Huyu mama Eh.
Huyu anataka niongeze dose. Acha niongeze dose. Sema yote vizuri.
Aye, ni mboga gani?
Eh? Kwanza mimi unanipiga mimi? Nitakuongeza, lazima nikuongeze dose ya Mary na nikuongeza na yangu pia.
Kumbe wewe ni mchawi.
Kwanza
Mama. Eh?
lazima useme yote.
Wacha, wacha, wacha. Nimesema.
Asema kila kitu.
Nimesema tumemwekea jini ndio ateseke.
Eh. Eh.
Na atoka kwa hii boma.
Oh.
Eh.
Aende kabisa.
Hiyo ndio ilikuwa mpango yenyu.
Eh.
Atuachie pesa yote.
Eh.
Eh.
So wewe mlipanga na nani?
Enda.
Na mother in law.
Eh?
Hakuna mahali ninaenda.
Mother in law.
Unasikia aje hapo?
Hakuna mahali ninaenda.
Kujikuna, kujikuna.
Sikia, unasikia mzuri?
Labda akikimbia kidogo ndiye ataongea vizuri.
Nasikia uchungu.
Eh.
Mm. Sasa unataka kunitoroka? Mimi kunitoroka kweli?
Ona ona. Eh, very nice. Unasikia aje? Eh, mupige ongeza ingine.
Eh, ongeza, ongeza, ongeza.
Kwani iko shida wapi?
Ongeza ingine.
Hakuna.
Ongeza ingine.
Wacha, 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 wacha.
Usimpige, usimpige.
Msamee, msamee.
Msamee. Huyu najua vile nitadili
Msamee kwa
Nisamehe,
na yeye.
Eh, ni hasira imekuingia.
nisamehe, nisamehe.
Anawezaje nifanyia hivyo? Eh? Na venye umekuja kuniharibia boma, umekuja kuchukua mzee wangu.
Wacha tafadhali.
Hai.
Ama piga yeye kabisa. Kwani iko shida wapi?
Hai. Huyu mama, hey Liz wewe, eh?
Wacha, wacha, utaanguka.
Eh?
Wacha, wacha, wacha.
Eh?
Mwache, mwache. Mimi najua vile nafanya kazi yangu na mimi naitwanga Daktari Namwanga. Kwa hivyo mimi sipendi mtu kuniletea mzaa kwenye kazi yangu hivi ati ananirushia mimi mateke. Mimi unanijua vizuri kweli?
Wachani sasa, nimekubali.
Umekubali? Umekubali kila kitu?
Daktari, sasa nataka uadhibu kila mtu ndio ajue wewe ufanye mchezo, si ndio?
Sasa hata hao wenye wametoroka, hao
Who is next? I want you to tell us who is next.
Next ni yule kijana ambaye alikuja kudanganyiliwa ili ati anapenda huyo Mama Mary.
So utamwadhibu kabisa. Mwadhibu huyo akiona.
Yake ni kali kabisa. Wote wakiona.
Wow. Sasa let's wait and see. Daktari, wewe kazi yako ni tick. Au sio? Au sio?
Mimi nasaidia kila mtu. Mtu akiwa na tatizo lolote asiogope kunitafuta. Mimi nasaidia kila tatizo lolote mimi nafanya. Unaona kama hii mtu amekukosana na unataka nimwadhibu, na mwadhibu kabisa.
Anakula jeuri yake.
Na mimi nasemanga kila siku kombora natuma kila mahali. Hakuna mahali siwezi tuma kombora. Na mtu usiogope kunitafuta ukiwa na tatizo. Na mimi nasaidia kila mtu.
Na wewe umetuma na Mungu jamani.
Na mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu.
Wow, acha tusubiri kwanza, umesema utamwadhibu. Let's wait and see. So umesema huyu mtoto, hey jamani.
Asante daktari. Hey, Mungu akubariki daktari.
Na kwa sababu George alikuwa wa Marekani na pia Mary amekuwa Marekani.
Hey,
Mimi nataka sasa niweze kusaidia watu wa Marekani hii wiki yote. So mtu akiwa Marekani anataka kusaidika, tafuta Lamonike.
Okay, sawa, no problem. So for now let's wait and see. Lazima umwadhibu kabisa tuone vile mama alikuwa. Hatuna mchezo wa kazi kabisa kabisa kabisa. For now let's wait and see what will happen. Bye till next time.